Bwana Kamau. Ah, ni sawa. Kama utaweza kuja hiyo lesson yako hisabati, nitaendelea nifunze Kizungu alafu nitakupea subject siku nyingine.
Mwalimu.
Haya, sawa. Haya, asante.
Mwalimu.
Cecilia, ushamaliza assignments?
Bado sijamaliza.
Inakuwaje umekuja? Kuna shida yoyote?
Kuna shida.
Shida gani?
Mwalimu, mimi nilikuwa sielewi ile yenye ulitufunza English.
Gani yenye hukuelewa?
Sasa ulitufunza leo, nilikuwa nataka nikuje kwako jioni unifunze.
Na si nimeuliza pale kuna kama hajaelewa kwa darasa inue mkono niweze kuwafunza na hujainua mkono.
Mwalimu, mimi nataka wewe unifunze peke yangu, maana wewe ndio nitaelewa.
Mbona nisikufunze na wenzako? Kwani wenzako wanazuia wewe kuelewa?
Eh, ndio maana wanakaa pale mbele ndio nikikuona hivi naelewa.
Ah, maajabu haya. Lakini haifai. Unafaa tukufunze kwa darasa na iruhusiwi niende nikakufunze kwangu.
Kwani huwezi pata time pale jioni hata kama ni saa 1 usiku
Nikienda nyumbani pale kuna mambo ya nyumbani, nikija shule kuna mambo ya shule. Na pia kuna mitihani nafaa nisahihishe.
Mimi nataka wewe unifunze.
Kwa hivyo siwezi mambo mengi pale nikaenda nyumbani.
Mwalimu, hata time kidogo, mimi nataka wewe unifunze.
Hiyo time hakuna. Nitakufunza hapa darasani na wengine alafu utaelewa. Ah, usinishike hivyo. Wajua wewe ni mwanafunzi wangu.
Mwalimu.
Ukionekana hapa na wanafunzi wenzako watasema nini?
Sasa ndio nyumbani basi.
Ni kunikosea adabu. Hiyo haiwezekani.
Hapa atatuona atakupela, lakini tukienda pale nyumbani.
Utarudi nyumbani pale mimi na mambo yangu. Siwezi enda nayo nyumbani sababu ya kukufunza. Kukufunza tu ni hapa hapa shule. Ninapoenda kule nyumbani na shughuli za nyumbani. Na naomba tu kwa heshima urudi darasani na uendelee na kusoma na ujitahidi. Ngoja, mwalimu nimerudi.
Nipate.
Nilikuwa nataka kuwafahamisha kitu kimoja jameni. Unaona hapa chini? Hapo. Hiyo red word, subscribe. Bonyeza, subscribe, comment and share. Asanteni.